Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Mwijaku bwana, naona anazidi kumshambulia sana Diamond Platnumz. Anasema Mwambino umepigwa na kitu kizito kichwani.
Sawa.
Mwambino umefulia. Mwambino huwezi tena mziki. Makonde Bakhresa kakunyosha.
Piga na kitu kizito. Hali ni mbaya sana huko uliko. Mondi anafanya kila kitu lakini unamwambia Mwijaku anasema kwamba hakuna kitu. Hichi baba kakubali sana EP ya mshikaji na amesema ni EP moja ambayo ni kali sana. Na akasema kama utatokea mtu akusema kwamba ile EP ni mbovu basi baba nanili H baba anasema kwamba basi tukukague kama kweli wewe ni mwanaume, maana inaonekana labda utakuwa umeshafumuliwa. Kwa hiyo unaona mtu mpaka anafikia tuanza kuongea vile. Anakubali, amekubali sio kwamba niko spare, lakini nyimbo nimesikiliza zote ziko fresh, hakuna nyimbo ya kuweza kuruka, yani nyimbo zote ikitoka hii nifuate hii, natamani kuzirudia.
Na bado yuko jamaa hospitali.
Ya alidai kubado yuko hospitali lakini anasubiri daktari aje amwage nini aweze kutoka. Inaonekana si kidogo yuko sawa. Sawia sawia.
Bwana, sasa hapa kuna video ambayo Mwijaku kaweza kuposti. Anasema kwamba tumpe pole jamaa yetu kapigwa na kitu kizito kichwani. Anasema huku tukimsubiria Makonde Bakhresa. Bwana, tuangalie hapa jamani video sasa ambayo Mwijaku kaweza kuposti.
Ulele, oh, oh. Wapi Mwambino, unaumia ukiwa wapi? Niambie Mwambino, unaumia ukiwa wapi? Mimi na have fun nikiwa naelekea Idodomia. Wapi Dumila? Woo! Mwambino pole, umepigwa za uso. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Afu, afu. Mwambino kichwa kinakuuma. Ah, ah, pole Mwambino, pole. Mpumbavu pole Mwambino, Mwambino pole. Ah, ah. It's Friday baby. Wow. Dodoma see you. Bwana unavuka hapa Dakawa. Oh. Woo! Oh, Mwambino pole.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema na bado maji mtatama.
Mambo ni moto.
Team Konde Gang anasema na bado maji mtaita.
Okay. Ma.
Huyu anajiita Diamond Platnumz One Family.
Okay, anasema kwamba Konde Gang mwaka watatubu. Watasalimu. Watajua, mtajua mjui. Kila mtu Harmonize ashawahi kusema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu acheze game zake, kwa maana yake hamna kufuatiliana.
Yeah.
Lakini sasa kati ya Mondi na Harmonize nani anayemfuatia mwenzie? Ukiangalia yani hata kwa majungu majungu nini, kwa mfano hapa akasema kwamba Mondi kwani Mondi alishamwandika wapi?
Wote wanafuatiliana. Kwa sababu Harmonize anasema kwamba yeye Mondi ndo aliyemwanzaga kumwambia mwanajeshi alimsaliti sijui ni nini, lakini bado ameshindwa kunipindua.
Sawa, si ndio? Si kwa kipindi hicho. Na baada ya hapo sasa Harmonize akasema airport, akaja alipotoka USA akaja akaongea akasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, vitu kama vile. Nani ambaye mpaka sasa ameshajaribu kurusha hata kijembe kwa mwenzie?
Diamond karusha.
Kwenye
Siku tuna wimbo wake na waza.
mtoto yule mle labda alikuwa anamaanisha labda Mama Dangote, labda kuna mtoto ambaye
Sasa ukisema hivyo hata Diamond kwani Harmonize kashamtaja mtu. Yaga pia anaandika mafumbo tu.
Una
Mimi siwezi kutembea na mfanyakazi mwenzangu na mfanyakazi wangu. Kwani hapo amerusha juu nani?
okay.
Huwezi kusema ni Diamond kwa sababu wapo wengi mabosi wanaotembea na wafanyakazi wake.
Kwa maana kifupi ni kwamba wote hakuna anayemsema mwenzie.
Yaani wote.
Tofauti na airport aliposema Diamond akameenda hivi akaniambia nishike mkono. Hapo ndio alikuwa anamsema. Lakini na Diamond aisha kumsema kipindi kile ameenda Wasafi akasema kwamba inategemeana pia kurudi mtu Wasafi, inategemeana ulipoenda ulikuwa unaishi maisha gani. Sasa kama umeenda kuna niongea vibaya mimi nitakurudisha kweli? Kwa hiyo hicho ndio sasa kwamba nimemwongelea mshikaji kweli. Lakini zile za kwamba hivi mtoto unamlea anakuja kuanza kutukana, kuta hata koshamte mtoto wake labda anaanza kasibi kumtukana, amemlea lakini asivi mambo yake yanakuwa sio sawa.
Kwa maana yake wote wanajipiga majungu tu kila kimya kimya kimafumbo.
Sawa? Hatari sana. Jeshi.
Na Diamond pia akienda kwenye hizi event kubwa kubwa, akiongelea mafanikio yake anamtaja Harmonize.
Okay, kwamba nimemtoa.
Yaani Diamond anajivunia Harmonize kuwa pale alipo kwenye hizi event kubwa.
Yeah, of course.
Angalia show zote ambazo alikuwa anaenda kwa JPM kipindi yupo hai, alipokuwa akipiga zile show alikuwa akisema mafanikio yangu, tumetoa
Okay.
Kwenye uongozi wako.
Nimeweza kufungua kampuni, lakini vile vile tumekuza wasanii akiwemo Harmonize. Kwa hiyo unaona jamaa,
Yeah, lakini ndo kweli ndo huo kwamba hawezi akataja kwamba wasanii ambao amewatengeneza mpaka akajulikana akafika sehemu fulani, lazima pia kwamba nilikuwa na Harmonize mpaka 2019, toka 2015 mpaka 19 ndo akawa ameondoka kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naye kwa muda wa miaka kama 4, umeona. Kwa hiyo ni kawaida.
sio nilikuwa naye, nimemtengeneza, nikamuibua,
Si ndio hivyo, nilikuwa naye. Nilikuwa naye japo alikuwa na kipaji ndani. Kwa sababu bila kipaji pia singeweza kuwa naye. Kwa kipaji alichokuwa nacho Harmonize akasema kwamba dogo of course anaweza huyu, inabidi sasa tukae mezani.
akamtengeneza.
Kwa kipaji chake ndo kilimfanya wakawa pale wote. Kwa ndio maana hata Harmonize
Mwijaku anaenda mbali zaidi, anasema kwamba Harmonize ametolewa na Mungu.
alikuwa star. Mimi nilikuwa napita kile kona mwana anaimba. Anauza maji na mwana anaimba, anasema kijana vipi? Nenda ni chuo. Namuona Harmonize ana kipaji. Kwa maana yake alimuona toka zamani akiwa bado anafanya harakati za biashara.
Ila Mwijaku muongo.
Yeye anapita na chuoni anamuona Harmonize anaimba. Sasa alikuwa anamjua huyo ni Harmonize. Dunia ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Of course kipaji chake ndio kilimfanya akafika pale kwa Mondi.
Yeah. Kweli. Pia kama sio kipaji hata mimi ningekuwa tayari Diamond kashanitoa.
Yeah, manake kwa sababu wapo wangapi ambao wanaimba. Kwa Diamond pia aliona kuna, unajua bana, kwenye mafanikio, kwenye kitu chochote ambacho mtu unaona kwamba amekuchukua, unafanya naye labda issue moja, basi kuna kitu amekiona kwamba hii hapa ni special, huyu ana kitu fulani huyu. Kwa hiyo Harmonize alipomuona hivi, wasanii walikuwepo wengi kwa kipindi hicho, labda kwa sababu kuna wasanii ambao Diamond anatoleaga mfano, walikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anaweza kwenda kuchukua, lakini akamchukua huyu dogo ana kitu, nikimpika nikamtengeneza, afu dogo anaonekana mstaarabu huyu, nikimchukua hivi nini tukafanya kitu. Kwa hiyo kabla hajabadilika kwa jeshi.
Kabla hajali jeshi
Lakini jeshi ni mtu ambaye wanamsifiaga sana na nidhamu. Yaani Harmonize, Babu Tale pia alishasema kwamba jamaa mara ya kwanza kipindi anafika nikajua kwamba ni nidhamu ya uoga kwa sababu hajapata kitu, anasaidiwa.
anasaidiwa.
Lakini mwisho wa siku jamaa mpaka amekuja kupata vitu vyake mwenyewe, lakini bado akikuona anakusalimia kwa heshima, anakuheshimu, yani hivyo anakusikiliza, ukimshauri anakusikiliza, vitu kama hivyo. Yani ni mtu ambaye yuko poa. Kwa hiyo huyu hapo wa force nani ile ni heshima, kwamba eti nionyeshe heshima kwa sababu nataka kitu fulani. Yani ni by nature yuko hivyo hivyo.
Sema Mondi sasa mheshimu.
Alikuwa na mheshimu, ndio maana hata yeye mwenyewe kulingana na maelezo yake alikuwa anatoa, alisema kwamba alijaribu kutafuta suluhu kwamba blaza, mama mpaka anafuata mama Dangote, naomba basi tuongee, uongee na blaza, mwambie hivi na hivi na hivi, mimi sitaki tukosane, huyu ni kama ndugu, kanitoa mbali. Kwa maana yake, lakini amejaribu sasa, ndio ile kwamba umejaribu kadri ya uwezo wako kulingana na yeye, lakini hatujui kama ni kweli, kwa sababu tulisikia upande mmoja. Amejaribu kadri ya uwezo wake, issue imeshindikana, inabidi na wewe sema sasa hapa sometimes kubembeleza sasa inakuwa ni too much, sio ushikaji. Unaamua kupiga chini, maisha mengine yakaendelea mpaka leo hii unaona mambo ni moto. Kila mtu asema arusha hivi kama kawaida.